Tusimame. Kuna wimbo Waviankuru mama, Waviankuru mama na Silent Ocean, Silent Ocean, Silent Ocean.
Silent Ocean, Silent Ocean.
Waviankuru mama, Kilimanjaro stakago, Kilimanjaro stakago.
Kilimanjaro.
Ukitaka kuchukua bidhaa yako mama, Silent Ocean, Silent Ocean.
So hivyo. Subiri basi, wewe sio mwanamuziki. Ukitaka kusafirisha mzigo kutokea China jamani,
Silent Ocean,
Silent Ocean, Silent Ocean.
Silent Ocean.
Ukitaka kusafirisha mzigo kutokea Uturuki, Uturuki.
Kutoka Dubai mama. Dubai twende Dubai. Ah, Dubai. Ukitaka kusafirisha mzigo mama kutoka Dubai mama, Kilimanjaro Star Cargo, Kilimanjaro Star Cargo.
Ukitaka kusafirisha mzigo kutoka Kilimanjaro, Kilimanjaro.
Ukitaka basi.
Utaimba mwaka huu. Nishamwambia hamna hela ya bure, anaimba atafanya kila kitu. Tegemea eti kwamba tusaini mahela hapa ya silent, eti kwamba eti wewe unakula, utaimba, utafanya kila kitu, utacheza, utakata uno.
Jamani, una swali lingine?
Tumeona umeenda na Baba Levo, tumeona Mwijaku juzi ameenda kwa Harmonize, lakini akaweka hadharani kwamba ameenda kuvuta utajiri.
Milioni 20 nimechukua.
Hawezi kupewa 20, nakufa mimi hapa hapa, nakufa hapa hapa.
Milioni 20.
Mungu, kama amepewa hela ikavuka shilingi milioni 2, niue hapa hapa. Pewa 20 niue. Mimi najua kila kitu. Sikizeni niwaambie kitu kimoja. Huyu ameenda kuziba, H Baba amedhulumiwa hela zake. Huyu kaenda kuziba lile gepu kuhakikisha malalamiko ya H Baba yasifike kwenye jamii vizuri, ndio kaenda kuharibu. Unapewa milioni 2 unavuka na mimi naambia, nataka niwaambieni ukweli.
Mimi
Huyu Mwijaku huyu kama Kirandaga anaendelea kumwamini, anamuingiza kwenye matatizo. Nawaambieni ukweli. Kwa sababu yeye wewe unamjaza kama ni mkubwa, anaenda Kenya hapati watu.
simalize.
Umeona bana? Anaenda kumpiga ngumi mchekeshaji wa watu, mtu amejifanya. Yaani ni vitu vya hovyo jamani.
Ukileta utapeli tunakupiga. Hata wewe nitakutwanga muda si mrefu.
Wapi?
Hapa ukiendelea kuongea upumbavu nakutwanga.
Wapi?
She, nimemwambia vizuri ndugu yangu yule wa Mwanza na midevu yake kama stili waya. Nimemwambia vizuri tu anachotakiwa kufanya.
Unamuonea?
Kuna basi linaitwa Najimunisi linatoka Mwanza na kuja Dar es Salaam. Aorozeshe vitu anavyovitaka, vitu anavyohisi vinaweza vikampa maisha. Mimi nitamlipa pesa nimechukua, nitamlipa. Akishindwa kupandisha barua yake, basi atafute hata email aniandikie. bartonmwemba@yahoo.com, aniandikie email inifikie.
Mwemba sio yeye.
Ikinifikia, mbali na hicho, nimevuna Silent, nimevuna kwa Harmonize, msanii boom mkubwa Afrika.
Mwemba.
Nitamlipa, nitamlipa. Mambo ya Silent Ocean nina hela.
Bwana, mwenye swali
Mwenye swali,
Kwa kweli kweli Harmonize amemdhulumu Mwijaku.
la kuuliza. Habarini waandishi wa habari ndugu zangu. Kwanza kama alivyosema Mwijaku ameongea vitu vichache vya ukweli. Hapa mwisho ameanza kuharibu mwisho. Unajua ndio inavyokuaga. Ukimsifia, wanasema ukimsifia sio nani, mwisho anatia maji. Mwisho hapo anataka kuharibu. Nishakwambia, nishakukataza, tutavuruga hii press sasa hivi. Usimzungumzie Diamond popote vibaya.
maskini mwenzio, eh?
Nakwambia ukweli.
Maskini mwenzio ana hela ya kunilipa mimi.
Unalipwa hela na meseji zako ninazo. Unalipwa hela, unaomba hela kwa Diamond asubuhi, mchana na jioni.
Ana hela ya kunilipa. Subutu yake onyesha. Hana hela ya kunilipa maskini yule. Mimi ndo namstiri.
Tulia.
Hajui kuandika proposal, hajui kuandika work plan, hajui kuweka concept note kwenda kwa mataasisi. Mimi namwandikia.
Hayo yote ulioandika mbona hujajiandikia wewe?
Sasa mimi natumia jina lako kumwandikia.
Usijiandikie wewe mwenyewe ma concept notes manini.
Hana akili. Ona hajui hata concept note.
Bwana, kama alivyosema ndugu yangu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, lakini pia kwa kutupa nguvu mpaka leo hii tumesimama hapa mbele yenu waandishi wa habari. Na kiuhalisia kabisa tunaishukuru serikali ya awamu ya 6 ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu bila yeye kutupa uhuru huu, kutupa ulinzi huu, kutupa nafasi hii wa Tanzania kuweza kutumia fursa ambazo zinatengenezwa ndani kwa ndani na wawekezaji wa ndani, tusingekuwepo hapa. Lakini cha mwisho napenda kuwashukuru sana wanahabari. Nyie ndio mmetutengeneza sisi. Huyu nani angemjua Mwijaku? Alikuwa na makovu yake huko Makazula mimba wapi? Nani angemjua? Hakuna mtu. Majina nataka niwaambieni vyeti vya uongo uongo, yeye anaitwa Mwijaku.
Shika adabu.
Vile vyeti mnajua vinaitwaje? Kabadilisha majina lakini tumeweka kama siri, lakini pamoja nayo waandishi wa habari hamkujali, mmembeba na mpaka leo hii tuna sign na Silent Ocean ambaye ni simba wa bahari. Mimi na Mwijaku hatutaweza kukutana tena sehemu nyingine. Kwanza hapa tumekutana kwenye Silent Ocean kwa sababu
Geukeni, geukeni warembo, tuone zimeandikwaje. Geukeni.
Geukeni, toa rasta kama una rasta toa. Imeandikwaje?
Mwiba.
Naomba mzoom. Imeandikwaje?
Mwiba.
Maana yake?
Mwijaku na Baba Levo.
Narudia tena waandishi, imeandikwaje?
Mwiba.
Mwiba. Maana yake ni Mwijaku na Baba Levo. Haitatokea na haitokuja kutokea toka tumepata uhuru taifa hili. Mimi kufanya kazi na Mwehu kwa mara ya kwanza aliongea ukweli. Aliongea ukweli kuhusu Simba wa Bahari.
Sasa Silent Ocean.
Anaposema siku 28 mzigo unafika, basi siku 28 mzigo unafika.
Yes.
Akisema siku 14 kutoka Dubai kuja Tanzania, siku 14.
Sasa ushaongea, ni muda wangu.
Hilo uliongea ukweli, ni kusifu kwa hilo.
Yeah. Kwa maana hiyo basi mimi nataka niongee wazi. Bosi wetu ambaye ndo CEO wetu anaitwa Salah ametuunganisha kwa mara ya kwanza. Nimekutana na mwehu kwenye kona ambaye ni Mwijaku, lakini kwa sababu ya tumekutana kwenye ukweli imebidi tukubaliane. Ukweli ni huu, ukweli ni kwamba Silent Ocean ndio simba wa bahari, na leo hii tunaongea na nyie, wiki ijayo tutasafiri na Silent Ocean kwenda kukagua Uturuki.
Kama ni kweli Uturuki wapo na wanafanya kazi.
Wapo na kazi zinakwenda na kila kitu, kwa sababu tumeona kwa maneno, tumeona kwenye clip. Sasa tunataka kwenda kukagua mizigo ya Watanzania, mizigo ya wafanyabiashara inavyopakiwa Uturuki na kuletwa Tanzania.
La pili
Tukitoka Uturuki tunakwenda Dubai.
ndio
Tunakwenda Dubai kwa sababu Silent Ocean anafanya kazi pamoja na watu wanaitwa Kilimanjaro Cargo. Sio bana?
Kilimanjaro Star Cargo. Kilimanjaro Star Cargo.
Star Cargo.
Tunachukua mzigo kutoka Dubai kuleta Dar es Salaam kwa siku 14, msijisaulishe.
Dubai kuleta Tanzania.
Sasa nenda kwingine utafute
Mbona haya ndo maneno yaliyosababisha nikaamua kuungana nayo bana kwenye ukweli wa design hii kwamba Kilimanjaro Star Cargo.
Kilimanjaro, sio Kilinganala.
Ungetulia.
Kilimanjaro Star Cargo.
Ungetulia.
Unakosea shule muhimu nakwambiaga.
Ungetulia. Nadhani ungetulia ili tuweze kumaliza hii press kwa usalama. Kwa sababu naweza nikakuzabua kofi anytime.
Tukitoka Dubai wewe nitakufuta.
Ungetulia ili tumalize kwa usalama.
Wewe mkataba kipengele cha 6 mkataba kinasemaje?
Kipengele cha sita.
Tamka vizuri matamshi ya kampuni. Umeshakosea.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Kipengele cha 6 mkataba kinasema tamka vizuri kipengele cha majina ya kampuni. Kilimanjaro Star Cargo. Ukisema Kilimanjaro Cargo.
Hii mwiba naweza nikatoa baa yangu kabakia na mwi yako. Nikwambie ukweli. Mimi sitaki mambo ya kuletea mambo ya hoja. Kwa hiyo tukitoka Uturuki tutakwenda Dubai kwa ajili ya kuja kwenda kuangalia namna ambavyo Kilimanjaro Star Cargo wanapaki mizigo ya Watanzania na wafanyabiashara na kuileta Tanzania na nchi zingine za jirani. Lakini baada ya hapo safari itakuwa ni kuelekea China, ambapo tutaenda China kwa kutumia nembo hii ya Mwiba pamoja na Silent Ocean kwenda kuangalia namna ambavyo Silent Ocean inafunga mizigo pia China na kuileta Tanzania. Baada ya hapo kuna surprises zinakuja, hatuwezi kusema hapa, lakini nataka niwaibie tu, kuna nchi zingine 5 zinakuja ambazo zinaletwa na Silent Ocean. Ni kama surprise, mtakuja kuziona huko mbele. Na sisi
Usia wangu muhimu sana, wafanyabiashara, waandishi wa habari, na wapeni usia.
usia tena, unataka kufa? Yeah.
Haujui utakaa hadi lini kwenye biashara za uandishi wa habari.
Yes.
Haijulikani utashika kamera mpaka lini kwenye kazi yako.
Yes.
Inawezekana ukapata hitilafu, fanyeni biashara.
Yes. Yes.
Ukipata milioni, milioni 2, fanya biashara.
Yes.
Agiza bidhaa zako, mzigo wako kutoka China, kutoka Dubai, bei rahisi.
Yes.
Safirisha na Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo.
Yes.
Fanya biashara ujipatie kipato cha ziada.